Alright, karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Traveller BODA2BODA. Kwa majina naitwa Emzona Classic na leo niko na mmoja kati ya watayarishaji wa mziki ambao wanapatikana hapa Afrika ya Kusini, umeona? Au naweza nikasema ni mmoja kati ya watu ambao wanakuza mziki wetu wa Kitanzania wakiwa hapa nchini Afrika ya Kusini. Kwa majina siwezi nikamtambulisha, wacha ajitambulishe mwenyewe afu tuone inakuwaje.
Naitwa Mo Plat, Dullah Ungu, watu wengi wananifahamu kama Dullah Ungu. Yeah, jina langu halisi ni Abdalla Juma. Yeah, ila Mo Plat ndio jina langu la usanii.
Dullah Spacky au sio?
Yeah.
Ya bwana, sawa sawa. Harakati unazionaje na ilikuwaje mpaka ukaamua kuchagua producer ukaacha kuwa labda music director au kuwa sound engineer au kuwa vitu vingine?
Actually, si unajua mwanangu, harakati za muziki jinsi zinavyokuwa, sometimes unaangalia wapi kuna opportunity. Kama mimi nilianza kwanza kwa na rap, ni mwenyewe msanii na chana na rap na nyimbo zangu na nishafanya collab na wasanii tofauti tofauti, au sio bwana?
Okay.
Yeah. Sio kwamba mtu mgeni kwenye industry ya music, yeah.
Industry.
Lakini before nilikuwa naenda studio nalipa hela nataka kufanywa recording, ndo stories unazozisikia zamani, tunatembea na vibegi, sijui unakwenda studio unakaa masaa kibao, umeona bwana. Au rekodiwe hata kama unajua kuchana nini, tulikuwa tujui strategies zinakuwaje. End of the day nikaona nijifunze mimi mwenyewe kutengeneza muziki. Ndio solution pekee yake ambayo niliona ya. Kwa sababu siwezi kukubali kushindwa. Kwa hivyo nikaamua nianze kutengeneza muziki mwenyewe, na way ime take time, sio jambo la siku moja kulifahamu jinsi gani ya kuandaa, na unaelewa jinsi watu weusi tunavyoishi. Yeah, mtu hawezi kukupa pin code tu kirahisi kama bwana fanya hivi fanya hivi kina hiki kitakuwa hivi. Hiyo kitu hamnaga. Yeah. Na kwa sababu familia zetu ni familia ambazo hazikuweza kuafford kutupeleka kwenye vyuo vya muziki, vitu kama hivyo, hawaamini kwenye muziki, kwenye sanaa, kwenye art nyingi, hata michezo vile vile.
Okay.
Kwa hiyo ilinigharimu, lazima nijifunze mimi mwenyewe, unanielewa bwana, kupitia tutorials, unaona bwana, na kwenda kwenye mastudio naangalia nini wanafanya, yeah, ili niweze kurekodi muziki wangu mimi na washikaji wangu ambao tunapenda muziki.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa mimi kuingia kwenye producer. Ningeweza kubakia msanii tu nikawa na chana.
Sawa sawa.
Umenipata vizuri mzee wa kazi?
Na labda katika harakati zako hizi mziki ulianza kufanya kuanzia Bongo hii mambo ya production na mziki au ulianzia hapa Afrika Kusini?
Muziki tangu Bongo kitambo, tangu niko shule ya, I mean nilivyoenda shule ya sekondari tu, kwa sababu mimi nimesoma Makongo.
Oh, umesoma Makongo pale
Yeah, so pale Makongo unajua kuna watu wengi wanafanya muziki, wanafanya michezo nini. Mimi nilikuwa kwenye sports ila, yeah, mimi nilikuwa nacheza mpira pale.
shule ya michezo. Okay.
Nilikuwa nafanya muziki, washikaji zangu wa mtaani wanajua kama mchezo nafanya naye muziki na nila nikiwa skuli kama kawaida nadili na mambo yangu ya mpira, yeah. Nikiwa katika timu ya shule pale na washikaji. Wapo machizi wangu wengine ambao nao wasanii sasa hivi walikuwepo kwenye timu ya mpira kama Geto Ambassador, George. Mwanangu, wana wengi tu, umeona bwana. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa rahisi kujiendeleza katika sanaa yoyote ambayo anaitaka au entertainment. Nilipokuwepo tayari kulikuwa ni House of Talent. Unaona?
Kwa mzee Kipingu pale.
Na kwa mzee Kipingu, mzee wetu, Mwenyezi Mungu akuweke sana, haina baya mzee.
Da, bwana noma sana.
Ya, umetufanyia favor sana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo. Unaona bwana.
Sasa katika hizi harakati za pale Makongo, mimi unajua nimesoma Mbezi Beach pale, nimesoma Mbezi Beach High School kwa mzee Mbowe, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba tulikuwa tunapita pale route yetu tunapitia Mwenge pale Makongo pale, sometime naambiwa bwana mtembee na mguu, umeona bwana, hamna kupanda basi kutoka Mwenge kuja Makongo.
Karibu sana, yeah. Yeah. Pale Makongo, yeah. Hivyo ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Kwa hivyo
Yeah, especially kipindi cha nyuma nyuma kidogo. Sasa hivi naona kuna mabadiliko mabadiliko.
mabadiliko mengi
Yeah, I'm not really sure, lakini naona vijana wakipost nini jinsi wanavyoishi, wanasoma kibisho, kiblazameni.
kibisho, hamna ika.
Yeah, hakuna eka eka. Mimi sijasoma pale zamani sana, sio miaka mingi ya nyuma nyuma.
Miaka gani?
Kwenye miaka 2005 na 5 na 4, ndio miaka ya 2000 na nafikiri na 2004, 2003 nimeondoka pale.
Oh.
Sasa unajua Makongo kipindi kile kulikuwa na kina Fande Miraji, akina Chacha, akina nani, na wanangu kibao ya kina Gondwe, tulikuwa tunaekaeka nyingi, wanangu akina Ayubu, si unajua bwana.
Kuna kina Gondo. Ah, bwana, itakuwa basi itakuwa labda tulishakutana kwenye hizi harakati, unajua.
Noma. Ndio miaka hiyo tuliosoma kina Hashim, washikaji, maselangu wengi, kina Juma Abduli, nilikuwa nacheza nao mpira wanangu.
Wakina Hashimu. Mimi Hashimu ni Mwenge pale, yani nilikuwa akipita Hashimu Thabiti, yani kila mtu anageuka anamwangalia, ni macho.
Wengi wengine wametutangulia madarasa, kina Seki, kina Amina, mimi nimewakuta kina Elini Ngoi, unaona bwana.
Bwana,
Machizi kibao ya hatukuwa karibu kivile sana kwa wote, ila kuna wengine tulikuwa karibu. Masela wengi, si unajua bwana.
what a moment.
Yeah.
Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja sasa ukadondokea huko Afrika ya Kusini na unafanya maisha yako Afrika ya Kusini na kila kitu?
Ya, bwana, swala la kuja South Africa hilo lilitokea kama haikuwa kama yani haikuwa from nowhere. Of course nilikuwa na plan hizo za kuondoka nje ya Tanzania kwa sababu mimi nilikuwa sana kwenye mambo ya mpira, unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa na hope, nilikuwa vizuri, nilikuwa najitahidi na nilikuwa na believe kwamba kokote nitakapoenda ningeweza kufanya vizuri. So ili motivate sana hiyo kitu, unaona bwana. Kwa Tanzania nilijua nitachelewa tu. Nilijua nitachelewa na kweli na wanangu wengi wamechelewa. Wapo wengine wamefanikiwa, washikaji wengi niliokuwa nafanya fanya nao entertainment, mambo ya sports. Yeah, of course wamecheza Premier League, national team na waona washikaji. Yeah, lakini wapo ambao pia nilikuwa nawajua ni wazuri wangeweza kulisaidia taifa lile, hawajapewa nafasi kwa sababu hii na ile ya excuses.
Mimi hata nakumbuka hata Tegete amesoma pale nani pale, amesoma Makongo pale, si ndio?
Ya Jeli tumesoma naye, tulikuwa naye. Ya, alikuwepo katika timu ya mpira pia, lakini kama unavyojua Jeli, si unajua bwana, babake yupo katika masuala ya TFF. Of course anafanya vizuri. Siwezi kusema kama alikuwa yupo kwenye timu kwa sababu alikuwa yupo kwenye timu kwa sababu afanye vizuri. No, ili uwe pale kwanza unatakiwa unafanya vizuri. Ya, yeye alikuwa mfano wa kuigwa mshikaji, alikuwa tayari kwenye national team, anacheza timu za Yanga Premier League.
Uwezo yani.
Sisi tulikuwa tunaenda tu kwenye training. Tulikuwa bado yetu hatuja moja kwa moja katika timu za Premier League, lakini nimetrain na Simba Sports Club.
Ah, bwana umenikumbusha. La, safi sana.
Yeah.
Umenikumbusha, yani ulivyozungumzia Makongo na nimemkumbuka mzee Kipingu. Tulikuwa tunakuja sana pale kung'oa mademu kipindi hicho yani.
Ya masista du wengi, si unajua Makongo mpango bwana.
Bwana, naomba sana.
Masista du wengi kama ninavyokuambia, kina Elini Ngoi walikuwepo, akina Amina na wengine madada zetu kina walikuwa na vizito wanakuja sana, kina JD labda kina nani, kwa sababu sisi tulikuwa na wana wengi ambao pia hapo kwenye mziki wa kina Devi, Dazi Baba, Masela ambao wao wakina Mchwa Mpaka alikuwa yeye, washikaji walioimba wale kaka poa huyu jamaa nini vitu kama hivyo, wanetu ambao tuko nao skuli na nini na tunakaa nao, au sio bwana?
That's baba. Nakumbuka way back.
Mida ya kupiga chimbo tunapiga chimbo tunapanga, umeona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo masuala ya entertainment na washikaji ambao tayari tangu nipo shule washikaji zangu walikuwa tayari hapo kwenye game, na machizi ambao wanafuatana nao tayari hapo kwenye industry, wengine maarufu, wengine wana interview, wana close up hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilibakia mimi na washikaji baadhi ambao ya hatukuweza kutoboa pale Bongo.
Okay. Sasa umesema Bongo ungechelewa. Je, sasa ikawaje yani ukapata connection au huku South Africa ulikuwa kuna mtu unafahamiana naye, una connection gani mpaka ukaja ukaanza mziki?
Mziki pale pale Bongo kipindi ambapo nipo Makongo, kama ninavyokuambia, naye mshikaji wangu ambaye naye nahisi alikuwa anafanya kama mimi, japokuwa tulikuwa most of time sio sana kwenye mziki hatuklik ya. Kwa mfano Ghetto, yeye nilikuwa nacheza naye mpira na yeye kama mimi, na yeye kumbe alikuwa anafanya mziki nyumbani, ila nikimuuliza bwana mwanangu vipi, ah, mna bwana sisi tuko mazoezini nini uwanjani. Huyu Ghetto Ambassador unamuona leo hii ni msanii mzuri wa hip hop, alikuwa mwanangu schoolmate, classmate.
Oh, yeah.
Kama kungekuwa na desk mate tungesema desk mate. Yeah, lakini hiyo haipo. Yaani mwanangu ambaye nilikuwa naye karibu sana na sisi, mimi nilikuwa nafanya mziki naye anafanya mziki, ila tulikuwa tu communicate katika mambo ya kimuziki, tulikuwa tunafanya sana kwenye mambo ya mpira uwanjani, si unajua bwana.
Most of the time yani kwenye mambo ya mziki, yani nyie mmekutana kishule.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo kwa nini niliona nitachelewa? Nilikuwa nafanya mziki tangu Bongo pale pale. Nilishawahi kufanya nyimbo na Chege.
Okay.
Ya, kitambo kipindi hicho wanaume, kabla wanaume hajavunjika. Ya, mimi blaza zangu walikuwa Kigoma kule. Walikuwa familia sana karibu na mshikaji nini, kwa sababu walikuwa wanaishi sehemu moja na walikuwa wameattend yote shule. Siongelee hivyo kwamba alinifanyia favor kufanya na mimi nyimbo kwa ajili ya blaza wangu. Hamna, najaribu kuambia kiasi jinsi gani ambavyo tuliconnect ya.
Ukaribu.
Tulikuwa karibu na yeye mwenyewe akawa anaelewa, anajua nini ninachokifanya, ingawaje yeye alirealize kwamba ni mapema sana wewe janki vitu anavyotaka kuvifanya. Ya, nilikuwa na dream big, nilikuwa naona kwamba naweza kuwa star, naweza kufanya kitu ninachokipenda. Confidence. Kwa niliwahi kufanya naye nyimbo moja ilikuwa inaitwa Amini, Chege Waidash. Ya, mimi Chege na Waidash, na kuna nyimbo nyingine niliwahi kufanya naye, lakini ile nyimbo wao walirudia akaiachia katika albamu yake Kaunta ya Juu. Ya, ile nyimbo ni nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo yangu mimi nilifanya mimi na Chege na YP marehemu. Tulifanya ya studio moja ilikuwa town downtown pale kwa D-Man.
Downtown hapa juu.
Ya, tulifanya pale, lakini Akiba pale ndio panaitwa Akiba pale town ya.
Akiba pale, karibu na Akiba pale.
Sisi tunajua watu wa Uswahilini pale sio sana. Tunatokea sometimes tu. Yeah. Si kwetu Temeke. Kwa mara nyingi tunakuwa Temeke.
Temeke, okay.
Ya. Temeke ukisikia Tazara Mikoroshini ndio Uswahilini kwetu.
Okay.
Masuala ya akiba nini, yani ndio hivyo, kiumwa hapo hospitali.
Kule yani labda umeenda kupeleka hospitali au kuna vitu document unaenda kufuatilia.
Na unajua mambo ya document nini au bwana namna gani ukapimwe damu, ndio hivyo unaenda Muhimbili wapi unafita huko posta, lakini sio sana, sio mitaa yetu.
Kweli kweli.
Tunasikia kuna majanki wa East Coast wa wapi, nishai kwenda kujaribu zari kwa East Coast. Nishakwenda nini nikakutana na wale wazee wa kazi. Ya janki mmoja akaniambia, oh bwana nishindane kuchana sijui na kina mwana FA nani. Nikaona mieyusho kwa sababu wao wenyewe si unajua kipindi kile Temeke na East Coast.
Kwa hiyo wakina Mwana FA walikuwepo, wakaambia ushindane nao.
Mtu mmoja alikuwepo alikuwa anaitwa nani, Oteni.
Oteni, yeah.
Kulikuwa na janki mwingine, janki ambaye alinipokea fresh, tukapiga story, karibu tungekuwa washikaji, mdogo wa KY.
Okay.
Ya, yule pale Jack Smart alikuwa anifahamu mimi nimetokea, nikamuelekeza bwana, mimi mwenyewe natafuta njia za kutaka kufanya muziki, si unanielewa bwana ya.
Peter.
Sema mshikaji smart, yani unajua kama watu wanakuwa kama mshikaji yule, simkumbuki vizuri jina lake. Kipindi kile ilikuwa siku za nyuma nyuma ndo kina Mike T wamehiti nini. Unajua mimi nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Abraham Richard, ya, alishinda shinda masuala ya Kiswahili na sanaa, akaenda China akageuka. Ndio nilikuwa nafanya naye sana harakati za muziki, tunatembea tembea wote, umeona bwana. Tulikuwa tunaibukia washikaji sometimes. Si unajua kutaka labda ile pengine unaweza akakusikiliza akakusaidia. Na Sound Crafters tulikuwa tunaenda kwa sababu ndio Swahilini. Kwa nini nasema ningechelewa? Nilikuwa naona kwamba opportunity zinatolewa according, yani opportunity mtu anapewa akiwa kama nani, anamfahamu nani na anamjua nani. Kisha mimi kwenye familia yangu hamna mtu mwanamuziki na hakuna mtu ambaye anacheza mpira. Mimi nataka entertainment, unaona bwana. Ndio maana nikaamua na usweti, sio kesi kama hapa tuwezi kufanya, tunaweza kufanya mbali na nyumbani.
Mbali na nyumbani kama brand yenu hii.
Mbali na nyumbani. Kama hatuwezi kufanya home, tunafanya mbali na nyumbani.
Mbali na nyumbani, au sio?
Yeah. Kwa hivyo ndo hivyo nikaamua kupiga bunda, na hata kama ningekaa Bongo, kwanza ningekaa Bongo ningekuwa star nyinyi. Kwa sababu washikaji zangu wamekuwa mastar. Ningekaa Bongo ningekuwa star. Hata nisingeimba muziki, nisingerekodi producer, ningecheza mpira ningekuwa star. Yeah.
Mpira ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza central defender na midfield defensive.
Mzee wa kukata umeme pale.
Ya, mimi nakata umeme. Wanangu wananijua, hata wanacheza Premier League waulize kina Paulo Maona, waulize kina Juma Abduli, watakwambia tukikutana na mimi nakata umeme, wananijua. Watoto wa Babu Mato ndo tulikuwa sisi. Ya.
Da, kweli.
Kwa hivyo mambo ya harakati, unaona bwana. Nilisikia habari za South Africa before, kuna watu washakuja South Africa wakarudi, wao ambao wamekuja miaka nyuma sana, unaona bwana. Kwa mimi South Africa sikuja miaka 90, miaka kuna watu wamekuja zamani 96, 97, 95, kuna watu wamekuwa mababu chini.
Kuna watu wamekuja, kuna watu wamekuja Mandela anatoka jela.
Tunawapa respect zao, wameona mengi. Kwanza Mandela kuna watu kawakuta hapa nje, kawapa ID, wameendelea kuishi na sasa hivi wamekuwa kama raia, umeona bwana. Kwa hiyo tunawapa respect zao hao watu wa zamani, wameona mengi, wanatuelekeza jinsi ya kuishi na watu vizuri kwenye bichi la South Africa ya. Na ndio waliogombania uhuru, umeona bwana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nataka unipe sasa ile umepata details kwamba bwana da mwanangu South Africa ndo unaweza ukaja kulikita.
Yeah.
Kwa nini usichague labda Botswana, usichague nchi zipo nyingi tu, kwa nini ukachagua South Africa na Ikawaje sasa safari yako ya wewe kutoka nyumbani kuja Afrika Kusini?
Actually programu ambayo kwa kipindi kile nilikuwa nayo, kwa sababu tulikuwa na train pale Sigara JCC, nilikuwa na washikaji zangu akina Mbokila, akina nani na wanangu wengine ambao wao walijiendeleza na masuala ya mpira baadaye. Yeah, tulikuwa tunapanga trip ya kwenda Sweden. Kulikuwa na masuala ya trip za kwenye michezo mara nyingi. Si unajua mkiwa katika academics za mipira mnakuwa mnasafiri. Baada ya mimi kufeli kwenye zoezi lile, nilikuwa heartbroken sana. Unaona bwana, ni kitu ambacho nilibidi nielewe, lakini sikutaka kuelewa kwa sababu tulikuwa tayari tuna mashindano ya shule ambayo ni important, inabidi mimi lazima niwepo na washikaji zangu wengine ambao ndio tunatengeneza timu yetu, unaona bwana, kule Makongo. Lakini vile vile kulikuwa na mashindano yale pale ambayo ni academics, tunaendaga kutrain na washikaji na wafahamu nini, ni timu ya mtaani. Baada ya kuwa heart broken sasa ndo nikaona anyway, ngoja mimi niende zangu South Africa, unaona bwana. Nikaongea na Dingi, Dingi kuna kipande alinipa ka contribute, akaniambia bwana sikiliza, kama vipi na usweti, una safari zako za mambo ya mpira, go on. Akanipa blessing. Ya mzee wangu mimi ni mtu ambaye anacheza sana na mabaharia sana. Anaenda sawa ya mzee baharia. Kwa hiyo vile akaniungia, safari yangu ikaanza mzee wa kazi. Yeah.
Bwana kwanza tumpe big up mzee. Mzee bwana, salute sana popote. Mzee yupo?
Mzee yupo,
Ya mzee bwana Baba Dula au sio bwana, big up sana bwana kwa kumpushi, umeona bwana.
Babu Plat.
Kamanda wetu, umeona bwana, ndio hivyo tunaendelea naye na project zinaenda kama hivyo, umeona bwana.
Sasa.
Hajatokea kwenye mpira lakini tunaenda kwenye mziki na tunafanya vizuri vile vile. Asante sana baba. Aha.
Kwa hiyo mwanangu, swala la safari lilikuwa limekuja, safari ya kuja South Africa ilikuja from nowhere, lakini ilikuwa ni kitu ambacho nisha kukifikiria before kama ya. Na sikuwahi kufikiria kama South Africa labda nikija inabidi nije na mtu. Wakati nakuwa nilikuwa na confidence sana. Mimi wakati mdogo sometimes tulikuwa tuna, unajua wazazi wetu familia za Bongo sometimes mnatumwa kwa wewe na sister tu wewe na brother, nendeni mkatembee kijijini. Tiketi hii kapandeni kwenye basi, mkitoka pale nini mtafika, unaona bwana. Hivyo kwetu mimi Morogoro, kwa Ifakara wapi, wazazi wangu, babangu ndo alipotokea. Ya wazazi wangu Wangoni walikuwa watu wa Songea, lakini baadaye wakasogea sogea kama Morogoro.
Okay. Go.
Kwa hiyo hata wakati mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nikienda kutembea na maana naenda kutembea Morogoro. Sasa sometimes tulikuwa tunarushwa, nendeni, nenda wewe nenda. Nilikuwa tayari na experience na confidence, naweza nikapanda train au nikapanda basi bila mtu mwingine yoyote. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikuwa hata nilivyokuwa nataka kusafiri sikuwa sana mgeni na njiani. Unaona.
Kwa hamna mtu sijui alikuchorea bwana, ukifika hapa utafanya hivi utafanya hivi. Unajua zile lazima uwe na mkubwa wa safari yani.
Kucholewa sijacholewa, ila nilikuwa na mwanangu mmoja. Ya kucholewa sikucholewa, ila nilikuwa na mwanangu mmoja ambaye yeye alikuwa ashai kuishi South Africa before. Unaona bwana, yeye alikuwepo maisha yake, alikaa, sikujua nini kilitokea.
Okay.
Ya. Kipindi hiko, kipindi kidogo cha nyuma nyuma, kulikuwa na kama sasa hivi mitandao, watu wako Bongo wanajua South Africa kinatokea nini, nani kapigwa bunduki, nani kakabwa, nani kazulumiana na nani. Zamani hakukuwa sana hiyo. Sio zamani kudala, lakini zamani hiyo miaka ambayo mimi ndo nilitoka shule nikaja hapa, haikuwa hivyo kama eti labda mambo ya kuchati 2004, 2005, miaka hiyo, umeona bwana.
Miaka hiyo kwa hapo tunazungumzia 2000 na okay.
Simu zimekuja kuja labda 2000 na sana 10, 9, 8, watu 2007 wanazo simu lakini za tochi nini hizo, ndo naongelea miaka hiyo.
Ndio tunaanza ile
Watu walikuwa na simu lakini za tochi, kwa na simu hizo na smartphone.
Hamna smart yani. Aha.
Kwa hata Bongo, watu kiwa Bongo, na maana watu wa Bongo tulikuwa tujui taarifa za South Africa sana, labda uone kwenye gazeti nini Johannesburg ndio hiyo, na watu walikuwa South Africa nao walikuwa wanapiga piga picha, tulikuwa tunaona picha zinatumwa, watu wanapiga picha Small Street wapi na jipi. Unaona bwana, wanatuma picha. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo. Wengine wanatuma barua, mtu anatuma barua anamwandikia mpenzi wake, Hamisa, sijakuona zamani, nipo Johannesburg sasa hivi, si unajua natafuta maisha, naomba univumilie.
Sema kitambo hicho kulikuwa kuna email bwana, au ndo email nayo ilikuwa sio wote wanajua.
Email sasa, unajua Bongo, unajua Watanzania tuko tofauti na mataifa mengine. Watanzania tuna pay attention sana kwenye WhatsApp, nini, Facebook Messenger, lakini hatupay attention kwenye email.
Email tunaikimbia kimbia.
Ya, unakuta mtu tangu ka register email, ka register kwa sababu ya kuweza kuaccess Play Store kwenye simu yake, lakini hajawahi kuingia inbox kwenye email yake. Na hao ndo wengi.
Hakumbuki hata password ya email yenyewe yani.
Ya wengi hawakumbuki, kila muda wanakuwa wana request tena watumie OPT kwa sababu wanataka password mpya. Yaani sio watumiaji wa email. Email zilikuwepo, lakini vile vile lazima ukumbuke kompyuta kikuwa kitu familia kwa Watanzania wengi.
Kwa hata ile kitambo kama mimi kwetu Temeke, hebu fikiria mwanangu, mimi kwetu Temeke au sio? Alafu pale Temeke mtu ana kompyuta kwao kubonyeza bonyeza, unamuonaje? Sasa anaweza kawa Mwaya au Mchaga mwanangu. Familia hizo nyumba ambazo zinakuta michongoma, sio kwetu mimi. Unaona bwana.
Kweli kweli.
Ya, kwa sisi internet cafe, tukiona watu wanaenda internet cafe sometimes wanakuwa na muonekano wa kibisho, unajua kabisa wewe pale ndio nikisoma usio.
Ulikuwa unalipa unalipa hela nzuri.
Swali kwa wenyewe njema nini?
Ulikuwa unalipa kipindi kile buku jero, unalipa sijui lisali moja.
Na kama tukienda kwenye masuala haya ya internet, mara nyingi tunakuwa hatufuatilii masuala ya email sana, labda umemsindikiza mshikaji wako na ndugu yake huko Ulaya, au sio bwana? Si napigwa simu kwa mjumbe TTCL, unaitwa bwana, unaendeni kwa mama Amina pale kwa mama Ungu, kuna simu yao labda ya nje nini familia.
Oh.
Yeah.
Ndo ikaja sasa, ilikuwa email alafu ikaja ndo wakaja wakaleta Skype kidogo.
Ndio mambo hayo, kwa sababu
Skype ndo watu wanaongea kwa simu ilikuwa yani unaenda kwenye internet, yani ilikuwa unaenda internet cafe.
simu ya, kwa sababu unajua zamani kulikuwa na mambo hayo ya baadhi nini mitandao, hata hizo dola zenyewe unasikia dola kwamba watu walikuwa mambo ya dola.
Umeona? Una dola wewe? Weka kwenye simu wewe, una dola wewe?
Kununua vocha yenyewe ilikuwa dili, kwa sababu mtu mpaka anaenda kununua dola, unaona, na maana huyo mtu ana kilongalonga na nini miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Ndio nilichokuwa najaribu kuambia kwamba kulikuwa information hazipo za kutosha kuhusiana na South Africa na Tanzania. Yaani watu wa South Africa hawana information za kutosha kuhusiana na Tanzania, na watu wa Tanzania hawana information za kutosha kuhusiana na South Africa. Kwa hivyo watu walikuwa wanasafiri kwa kutumia experience tu, labda na maelekezo 1 2 3 4 5, mtu karudi. Kama mimi mwanangu alikuwa karudi akananiambia habari nyingi za South Africa zikazinanivutia. Umeona bwana, nikaona okay, anyway, kumbe hizo ndo sehemu ambazo mimi nataka kuwa. Unaona bwana. Ananiambia of course kuna minoma, kuna mabalaa, watu wanapoteza maisha yao, umeona bwana, watu wanapoteza mali, watu wanaingia matatizoni, lakini vile vile alikuwa ananiambia watu wanafanikiwa.
Na yeye mwenyewe karudi fresh.
Watu wanafanikiwa. Yeye alirudi, lakini alikuwa amerudi kwa matatizo.
Oh,
Japokuwa alikuwa amerudi kwa matatizo, haikunikatisha mimi tamaa, kwa sababu nilikuwa naona anyway matatizo yako popote. Hata Tanzania kuna matatizo.
ukakaa na ukakukuta vile vile.
Watu wanaishi wanapata matatizo mengi, tena matatizo mengi ya Tanzania huwezi kuya sort out, tofauti na matatizo ya South Africa. Unaona, Tanzania hadi shibe matatizo, vitu vidogo vidogo ambavyo havina sense yoyote matatizo. Kunywa maji safi matatizo,
Lazima uchemshe maji, lazima utie water guard.
lazima uchemshe maji, sijui nini matatizo. Lakini hapa simuona tunaoga maji ya kunywa bwana, tunaoga maji ya kunywa nchi, japokuwa ndio sio sawa sana nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, hapa mbali na nyumbani, lakini is a difference, there's a big difference.
Sawa sawa, ha?
Kwa hiyo niliposikia stories za South Africa nikawa interested 100%.
Ndio.
Yeah. Nikaja, safari yangu ilikuwa hivyo hivyo ngumu ngumu kama safari za watu wengine, kwa sababu kipindi nakuja mimi ndo nakwambia ilikuwa kidogo nyuma nyuma, mambo ya mchele mchele. Umeona bwana, pasipoti bongo dili, serikali inafanya pasipoti zinakuwa dili. Yaani pasipoti mchongo, mtu kupata pasipoti inabidi awe na ndugu yake umwafea au akaongee na dada zake, mama zake, atoe hela za vikoba wamuungie akatoe pasipoti.
Maswali mengi unaulizwa labda.
Maswali mengi, unasafiri unaenda kwa nani? Unamuuliza vipi mtu anasafiri anaenda kwa nani sehemu ambayo hajawahi kwenda? Kuna umuhimu gani maswali hayo? Wewe ukishajua inakuwaje? Of course unataka kuconfirm address, lakini passport si haki yake ya msingi mtu kuwa nayo. Yeye ana maamuzi either asafiri kwenda wapi au asiende. Pasipoti mchongo. Vijana wengi, nyinyi serikali tunakwambieni, watu wengi hawana dokumenti za kusafiria kwa sababu nyinyi mnafanya ziwe ngumu kupatikana. Hakuna mtu asiyetaka kuwa na pasipoti. Hebu tuwaulize mabaharia, kuna baharia asiyetaka kuwa na pasipoti? Watu wanataka mpango bwana, watu wanagonga mpango bichi hili. Watu wanahangaika, wanaenda maboda Swaziland wapi kugonga mipango, si kwa sababu wanataka kuwa na mipango, waishi fresh. Gozi nyinyi mnaleta gozi, mnafanya vitu kama hivyo vinakuwa dili. Haya, naambia pasipoti dili, kitu ambacho ni haki yake ya msingi mtu kuwa nayo. Mimi kusafiri nataka kwenda wapi, hilo ni swala la pili. Swala la kwanza unatakiwa wewe kuliconsider kwamba travel document ni haki yangu ya msingi. Kwa nini sasa haki yangu ya msingi ninaiomba ni begi? Ndio maana watu wanaruka nyenge, mnataka watu waruke nyenge, wakingoka wakirudi mkawachaji watoe hela. Nataka kujitengenezea michongo ya kupata hela sasa kwa mabaharia, na mabaharia kama mnavyojua manunda kutakucha. Umeona bwana.
Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa najua kabisa swala la mchele mchele litakuwa lina mazoezi mengi njiani kwenye safari yangu, lakini sikuweza kufikiria otherwise labda nitafeli, nitashindwa, naweza nisifike. Hapana. Nilikuwa na confidence katika kila ninachokifanya. Umeona bwana.
Na ulisafiri na kama kiasi gani hivi?
Da, ilikuwa noma. Safari yangu ilikuwa ngumu sana.
Nilikuwa na hela za kutosha, sema si unajua mambo ya njiani njiani zamani watu sio wanapigana bunda. Yule mshikaji wangu nilimwamini kidogo, kwa hiyo kuna kisenti nilimkabidhisha mambo ya zamani ya kupigana bunda, yeye akajua nimempa ndo chote. Mimi nikatumia akili ya kazi, nimempa kipande kidogo ambacho kilinidisturb.
Kwa hiyo ulikuwa kama ulikuwa 300,000 ukampa kama 100 hivi, kama laki au yani.
Yani mimi nilikuwa kama na 400,000, hela ambayo ilikuwa ni nyingi sana kwa safari, na nilikuwa najua yeye mwanangu ana shoti ya hela. Na nilitoa kama 150,000 nikampa yeye, kwa sababu nilijua huyo ana hela atataka kuleta tamaa. Unajua sometimes unaweza kumsoma mtu mind zake afu ukajua atareact vipi.
Okay, ukamteka.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua mambo ya kusafiri, nikaona anyway, nikamwambia bwana mwanangu mimi baki na 100,000, 150,000 nakugawa ukae nayo. Kwa hiyo aliamini kabisa mimi nilikuwa na 250,000, na hata alivyochukua 150,000 ambayo nilimpa yeye akae nao, sio kwa ubaya au kwamba mimi boya. Hapana, si safari tunasafiri wawili bwana, kuna matatizo, si binadamu. Sio mpaka likitokea tatizo anisearch mimi mfukoni ndo atoe hela au mimi nimengoka na hela yote, hapana. Ya, nilimpa sio kwa sababu kumfagilia au kwa sababu bila yeye nisingeweza kusafiri. Yeye aliondoka wakati pale pale tupo Bongo, tupo boda Tunduma, na mimi niliendelea kusafiri bila yeye.
Kwa alikukataa yani?
Yeye alinikataa. Yeye alinikataa, lakini mimi niliendelea kusafiri bila yeye na safari yangu alhamdulillah Mwenyezi Mungu alinijalia nikafika fresh, japokuwa nilichukua muda mrefu.
Ulitumia kama siku ngapi?
Da, naweza kafika hata miezi labda miwili au mitatu.
Eh bwana.
Naweza kafika miezi mitatu.
Ulipitia nchi gani? Ulipitia ni ulitokea boda gani na ukaingia nchi gani na nchi gani mpaka kufika South Africa?
Kwanza nilipotoka Bongo nimepitia Zambia, Zimbabwe, Zimbabwe ndio nimekuja South Africa. Lakini sasa unajua mambo ya zamani, pasipoti za mchele mchele. Kisha yule brother man alikuwa ashanirostisha tayari pale kwamba kuna kiasi cha pesa ameondoka nacho, unaona bwana.
Shakupunguza speed ya big time.
Ya, nikapiga call yangu moja ya backup na mwanangu akanitilia uzushi pale, nikaongeza nguvu. Tunduma nimekaa siku mbili tu nikaondoka. Ila sasa unajua mambo ya Zambia na ule mpango wa mchele mchele unakuwa na wakati wake unaisha. Wakikugongea Zambia wanakuambia labda siku mbili au siku tatu inabidi umetoka ndani ya Zambia.
Bana anapozungumzia mpango wa mchele mchele yani ni si ile unasema kile cha nini ya karatasi ya temporary wanaita.
Difampili hiyo ya karatasi
Aha.
temporary. Wazee wa kazi wanajua pampili.
Pampili au sio? Aha.
Umeona bwana. Kwa hiyo ndo vile safari ilikuwa kidogo ya muda mrefu kwa sababu ya dokumenti nilizokuwa natumia hazikuwa dokumenti sahihi kusafiria ambavyo mimi nilitaka nisafiri. Mimi nilikuwa nataka kuja South Africa, lakini zile dokumenti zilikuwa zinaniruhusu kuishia Zimbabwe.
Zimbabwe.
Umeona bwana. Kwa hiyo ndio maana safari yangu ikawa kidogo ngumu. Nchi yote nikipita wanakuwa wananipa transit ya siku mbili, alafu sina pesa ya kutosha.
Oh.
Kwa hiyo nilichokifanya cha kwanza, hela zangu nilizibadilisha, nikachange hela za South Africa napokwenda, nikachange na hela za Zimbabwe. Hela za Zambia nilizokuwa nao zilikuwa chache tu ambazo nilitumia pale pale.
Okay.
Nikawa nimebakia na hela ambayo itanitoa mimi kutoka Lusaka mpaka Harare. Ya, nilikuwa na information kidogo kujua kama okay, anyway, hapa nikitoka Tanzania siwezi kutoka na hela za Kitanzania. Nitashindwa kuzichange mbele. Kwa hiyo inabidi nichange hela nchi husika napokwenda na hela ambazo za nchi nitakazopita transit. Kwa hivyo kwa swala hilo haikuwa ngumu sana, japokuwa ile hela ilikuwa inajitosheleza, ndio maana nili spend muda mwingi njiani.
Ah, noma sana ha? Kwa sasa ulivyoingia South Africa, picha ulikuwa umejenga picha gani, na ulivyofanikiwa kuingia ndani ya South Africa, picha ile je, uliikuta au ulikuta mazingira yako vipi?
Mazingira kidogo nilikuta tofauti kwa sababu kipindi ambacho mimi naingia South Africa, Zimbabwe kulikuwa ndo kumetokea minoma minoma, miaka ile nyuma nyuma Zimbabwe imetokea matatizo nini, Mugabe na watu weupe wazungu, kuna matambara. Kwa hivyo South Africa nikakuta yani watu wengi ma immigrant, si unajua mambo chaka watu wanaruka nyenge nini noma. Kisha mimi ukumbuke nimesafiri peke yangu. Nilikuwa sina mshikaji ndugu wala jamaa.
Okay. Okay.
Ya, kila sehemu ambayo nilikuwa nafika for the first time, umeona bwana, ilikuwa ndio first time kwa mimi kufika. So yeah, Ndio hivyo ambavyo ilikuwa, safari ikawa ngumu, nikatembea nikafika Zimbabwe, nikakutana na washikaji wakanisaidia. Nikafika South Africa, nilivyoingia Limpopo nikachukua mpango, au sio bwana? Sababu mimi nimeingia town na permit tayari, au sio? Mpango nikachukua.
Okay.
Nilivyoruka nyingi kwa sababu niliishi muda mrefu njiani, na maana watu wakawa wamenipa pin code niendaje, nikachukua mpango. Nilivyoingia town mimi na mpango kasikimbii wazee.
Bwana, hebu tupumzike hapo kwanza, tutaendelea part 2. Bwana, kama unavyomsikia Mo Plat amekufungukia, umeona bwana baadhi ya sababu za yeye kuja Afrika ya Kusini, umeona bwana harakati zake na kila kitu. Kwa majina naitwa Emzona Classic na kipindi ni BODA2BODA Travel. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kufuatilia part 2 ya kipindi chetu, mimi na Mo Plat pamoja sana.